Watu ndo hapo wanauliza kama kweli jamaa amezidiwa na Rayvanny ni mkubwa zaidi ya Harmonize. Kwani Rayvanny asitoke? Mbona Konde Gang record label yao inafanya vizuri? Kwani Rayvanny anang'ang'ania WCB atoke naye basi ili tumuone kama anaweza kufanya vizuri kama Konde.
Hivyo umekuja kunihoji tuzungumze au umekuja kunihoji ukiwa tayari umetengeneza majibu yako kichwani kwamba hapa Pimbi hata azungumze vipi siwezi kumuelewa? Unasema record label inafanya vizuri, inafanya vizuri vipi?
Uzidi Next Level.
Vipi sasa? Niambie.
Ina Ibra, ina Angela, ina Kili, ina Chidi. Huku Next Level moja tu na hatumuoni kwenye platform za kustream music kama anafanya vizuri. Huyo Mac Voice.
Ana milioni 30 Boomplay. Milioni 30. Niletee video yoyote ya huyo Ibra ambayo imefikisha hata milioni 20 Boomplay, niletee. Milioni 20, hata milioni 20 mbali, hata milioni 2 tu hana huyo Ibra. Sasa ametoa album juzi.
Wapi?
Sasa ametoa album juzi. Niletee streaming, afikisha streaming milioni hata 2. Kokote kule kwenye platform yote unajua wewe. Alifikisha milioni hata 2. Achana na YouTube, achana na YouTube. Hizi platform mbalimbali hizi iTunes, Boomplay, niletee.
Rayvanny anabebwa na upepo wa WCB pamoja na msanii wake. Atoke sasa na yeye akae kivyake, mashabiki wa WCB wasimsapoti, Mac Voice wasimsapoti Rayvanny, ndio tutaona ukubwa wao wa watu.
Sasa naye si abebwe na ukubwa wa Harmonize. Abebwe na lebo ya ukubwa ya Konde Gang. Ukubwa huo si umbebe. Mbona haumbebi? Huo ndio unakuthibitishia kwamba hata wewe mwenyewe umekiri ni lebo ndogo. Ile lebo huwezi kuifanisha na Next Level Music. Never ever. Unafananisha mtu mmoja ana ofisi kubwa na mwingine hana ofisi, anafanyia kazi kijiweni. Ama ana ofisi.
Konde Gang HQ.
Kile ni kijiwe ambacho kila mtu analala pale, kwani nani ajui? Ibra analala mule mule, Angela analala mule mule, huyu Chidi Kili analala mule mule, na huyo huyo bosi wao analala humo humo, wale mabodyguard wanalala mule mule. Kile si kijiwe. Ile ni kama guest tu.
Ushaienda ukashuhudia hayo mambo.
Tunajua sisi tuna za ndani. Ile ni kama guest tu, kama guest bubu za Tandale. Kama guest bubu, kila mtu analala mule mule. Umefanyisha na watu wana ofisi kubwa bana.
Next Level ni nini?
Next Level Music, ofisi kubwa. Unaweza mtu hana hata ofisi unamkompea na Rayvanny. Jamani, mimi nitakunasa makofi. Usicheke.
Samahani Mr. Pimbi, samahani.
Haki ya Mungu nitakunasa makofi.
Sana Mr. Pimbi.
Unafananisha vitu ambavyo hata vifanani. Mtu ana ofisi Next Level Music, ofisi kubwa. Unafananisha na mtu ambaye ana guest bubu. Ile si guest. Mabodyguard wanalala humo humo. Boss analala humo humo. Wasanii wanalala humo humo. Si guest ile.
Ngoja iona Konde Village anaishi pale na Kajala taraje.
Ile sio village, anatakiwa aite guest bubu. Village, wewe unajua village wewe? Ile ita guest bubu kwa sababu wafanyakazi, bosi, mwanamke naye ajuza naye analala humo humo. Unasema guest, unasema nani village? Ile ni guest bubu ile.
Okay, Mr. Pimbi, mimi sitaki sana.
Wewe mtajie nyumba yake iko wapi? Nyumba ya huyo Hamo iko wapi? Nitajie. Salifukuzwa nyumba ya mwisho, salifukuzwa. Salifukuzwa kashindwa kulipia.
Mimi sifuatilii sana maisha ya Amos, sijui anaishi wapi.
Ufuatilii, mbona mengine unayafuatilia? Ya Rayvanny ndo unayafuatilia kwamba atoke WCB, ila ya huyo ndo hutaki kuyafuatilia. Mara ya mwisho kafukuzwa kashindwa kulipa milioni 2 mwisho wa mwezi. Kila mwisho wa mwezi nyumba alikuwa anakaa, kila mwisho wa mwezi ni milioni 2. Ameshindwa. Ndo kakimbilia kwenye hiyo village. Na kama hujui sasa, kwenye hiyo village huyo Angela analala humo humo, huyo Chidi Kili analala humo humo, na huyo mwanamke wake alovisha pete analala humo humo, yeye mwenyewe analala humo humo, wale mabodyguard na wenyewe kodi zimewashinda wanalala mule mule. Sasa unasemaje? Unafanisha na mtu ana ofisi kubwa Next Level Music?
Okay.
We nitajie ofisi yake kwa wapi? Ofisi ambayo sasa hata akiwaalika wageni wanaenda, sasa unasema this is off.
Yeye anakaa Konde Village.
Sio, nakwambia usitaje
Ofisi inaitwa Konde HQ, Konde Gang HQ.
HQ, mbona mweleweki? Mara HQ, mara village, mbona mweleweki?
Village ni kwake, gorofa, anaishi gorofani.
Acha porojo bana, sisi tunajua kila kitu. Wote wanaishi mule mule. Ile ni guest bubu. Ile ni guest bubu. Nyumba silimshinda alikokuwa anakaa. Sasa kitu gani kisichojulikana? Unafanya na mtu ambaye ana ofisi.
Ofisi Next Level Music. Haya, wewe huyo msanii wako unamtaja mkubwa ana studio. Studio, msanii mkubwa sharti uwe na studio. Ana studio.
Si ndo Konde Gang HQ pale?
Ana studio.
Ndo ziko pale studio.
Umeshawahi kufika ukakuta na studio? Inaitwaje studio? Wewe nitajie studio yake inaitwaje?
Na wewe tutajie Rayvanny ana studio inaitwaje?
Next Level Music. Na ndo studio, ndo record label.
Hiyo si ni ofisi record label. Konde Gang pale HQ kuna studio pia.
Ndo studio inaitwaje?
Si Konde Gang HQ? Konde Gang.
Ndo studio zinaitwaga hivyo? Ile si guest bubu. Ile ni guest bubu. Wewe unafananisha guest bubu na ofisi.
Au kwa sababu ulinyimwa dili la kuonekana kwenye video ya Uno.
Siwezi kung'ang'ania vitu vidogo kama hivyo mimi. Ile ni guest bubu. Unakataa? Sasa wanalala wote mule mule. Umekuja pazuri. Na kama ulikuja umejipanga, umekuja kwa mtu ambaye ni hatari.
Okay.
Hashikiki. Nina fakti.
Mr. Pimbi, tumalizie kwa hili. Kwa nini Rayvanny asitoke WCB? Imefikia wakati atoke.
Kwa nini atoke? Nyinyi kwa nini mnamlazimisha Rayvanny atoke WCB? Mnatafuta nini? Hataki kutoka, ana manufaa napo, analizika napo, panamfaa, panamfurahisha, analizika. Diamond mwenyewe analizika, anafanya kazi na kijana wake. Nyinyi kwa nini mnataka atoke? Mnataka nini? Kwa nini mlazimisha mtu atoke? Mnatafuta nini?
Watu wanasema kwamba Diamond ile comment yake kwamba watoto wa Tip Top na tuseme watoto wa WCB, hii inadhihirisha wazi kabisa kwamba hamtaki tena Rayvanny.
Hamtaki sangevunja mkataba. Unajua mtu akiwa hamtaki mtu sana vunja mkataba. Wale si wana mkataba. Kama hamtaki Diamond, hamtaki Rayvanny, sana vunja mkataba. Ile ni jokes tu ambayo watu wameenda tu wana jokes na nini, ni vitu vya kawaida.
Okay, mtu akikuuliza Mr. Pimbi kwa nini Rayvanny ametoa maandishi ambayo yameandikwa sign under WCB, utamueleza vipi?
Nenda kwenye Marvin Record ama achana na Marvin Record. Nenda kwa Rema. Rema yuko undersigned Marvin Record. Mbona hajaweka? Ule sio mkataba. Kuweka undersigned sio kwamba ndo mkataba. Mkataba ni maandishi. Kinachokutambulisha wewe uko chini ya WCB ama uko chini ya Next Level Music ni maandishi, sio Instagram. Instagram ndo mkataba. Wewe leo hii unaweza ukaenda ukaandika ukasema undersigned Pimbi ni mkataba. Utakuja udai mapato yako. Si Instagram tu, ile ni luxury tu. You just want people to know kwamba you are under WCB. You feel proud. Sometimes hujisikii kuweka ile and you are free.
Okay, Mr. Pimbi pia una kampuni yako ambayo inaitwa Pimbi Empire. Inafanya vizuri. So far sasa imefikia wapi?
Inaendelea vizuri. Na mimi mbona nina vijana nafanya nao kazi, mbona hawajaweka under Pimbi Empire? Na ninafanya nao kazi vizuri tu.
Tukikompare Konde Gang, Konde Record Label na Pimbi Empire, ipi ni management ambayo inafanya kazi kiumakini zaidi?
Hana record label. Kile ni kijiwe. Kwanza hana record label. Unajua maana record label? Maana yake una studio kama ile ya Next Level Music ndio unaandika record label. Kile ni kijiwe. Usifananishe kijiwe na ofisi na record label za watu. Kile ni kijiwe. Ana ofisi hana. Ana studio, vyombo vya kurekodia mziki hana. Sasa lebo gani hiyo? Huyo Konde unayemsema wewe hana studio, vifaa vya mziki hana, ofisi hana. Unasemaje record label? Unajua maana record label?
Rayvanny kwa uhakika anavyo hivyo vitu.
Si viko ndani na unaona kabisa kijana kwani nani huyu Macvoice anarekodia wapi nyimbo zake? Ama yeye mwenyewe Rayvanny anarekodia wapi nyimbo zake? Si Next Level Music, studio ya Next Level Music. Hey, lini hata umemsikia huyo Konde akasema Konde Next Level Music.
Konde Record Label.
Konde record label na studio na producer wake ukasikia hata anamtaja basi. Hana. Na hawezi kuwa navyo. Huwezi kuwa msanii mkubwa huna vifaa vya studio kwenye ofisi yako. Huna. Huna ofisi. Msanii mkubwa huna ofisi. Msanii mkubwa huna vifaa vya mziki. Wewe ni msanii mkubwa.
Okay, lakini hujanijibu swali langu, nimekuuliza kati ya Pimbi Empire na Konde Record Label, ipi ni management nzuri ambayo inasimamia watu na katika hali ya ufanisi zaidi?
Mimi nina vifaa, yeye anavyo. Uwezo fanisha una mimi na uwezo huo. Ana vifaa gani pale alipo? Si tunafanana wote, si tuko kijiweni tu.
Kwa hiyo wewe na yeye nani mkubwa? Wewe na Konde nani mkubwa?
Yule ukubwa wake ni upepo aliopita nao wa Diamond Platnumz na WCB. Hamna kitu. Ndio maana unaona baada ya kutoka WCB anarukaruka tu. Video mbovu, hata kufika Manzese hazifiki.